Ndio maana Biblia inazuia wala msiifatishe namna ya dunia hii. Mwanaume uliyeoa huwi na nyumba ndogo, unakaa na mke wako, akizeeka zeeka naye. Yeah. Kama upendi wazee, ilibidi uchague binti ambaye ni mdogo sana kipindi uko unataka kuoa. Ehe, yeah. Yeah. Umeelewa eh? Kama upendi akuzeekee, subiri kwanza kuoa. Ukifika miaka 40, oa binti mwenye miaka 18. Yeah. Ili ukiwa na 80, yeye awe bado mbichi. Umenielewa? Umenielewa eh? Eh. Huwezi kutuambia amezeeka, nimemchoka, niwe na kanyumba kadogo kako kananikanda kanda. Akukane huyu mzee. Usituambie story hizo. Ya. Mwanaume aliyeokoka unakaa na mke wako na ni mmoja na utoki nje ya ndoa. Akizeeka jaribu kuzeeka naye. Yes. Upendi mzee, nimeshakwambia subiri kwanza kuoa. Wewe umeoa? Hujaoa eh? Na upendi mzee sio eh? Kwa upendi mzee, anasema hapendi mzee. Sasa naomba madhabahu naimishia hapo kwa muda. Upendi mzee, una miaka mingapi? 25. Kaa kabisa usoe saizi. Ukioa saizi utaoa binti ana miaka 20. Ukiwa na miaka 75 atakuwa na 70. Hiyo ndio maana ya mzee 70, atakuwa amezeeka. Kwa subiri kabisa utimize miaka 45. Unanielewa vizuri? Alafu uwe binti ana umri wa miaka 20. Ili ukiwa na miaka 70 yeye atakuwa bado kijana kidogo. Umeelewa vizuri eh? Yes, asante sana. Mabinti unaosema anawakawaka, ukitaka ujue baadaye atazimazima, waangalie wazee pale. Hao wazee walikuwa na akina Makinyawa walikuwa wanawaka wakati wakiwa mabinti, walikuwa wanawaka hawa. Kuna vijana wa mlao walikuwa walali, ananyima usingizi. Ila leo mzee hata akosi usingizi, anasinzia tu sasa. Yeah. Watu hata wanazeeka, ingawa utu wetu wa nje, malizia unachakaa. Lazima ujue maandiko yanasema utu wa nje unachakaa. Huwezi kusema umemchoka mke wako. Njia za Sayuni ni tofauti na njia za Wafilisti. Yes. Yeah. Unakaa na mke wako na unampenda. Kama upendi mvi, kuna siku hizi kuna dawa. Yeah. Mnunulie apake nywele zake ziwe nyeusi. Kama meno yameondoka, kuna namna siku hizi teknolojia imeongezeka. Mnunulie meno. Meno yanauzwa siku hizi kama karanga, yanauzwa pale mjini meno. Mnunulie mke wako meno. Yeah. Anasema wewe Bwana umewaacha watu wako, wana watu wa nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida ya mashariki, wanapiga ramli pia kama Wafilisti. Kwa Mungu amewaacha, na Mungu akikuacha, hatima imekosa kiongozi, hatima imekosa msaada, haitakaa itokee. Yes. Kwa kutembea kwenye njia za Mungu ni wajibu wa kila mtu anayetaka hatima yake itokee. Njia za Mungu. Njia za Mungu. Kwa sababu Mungu ana njia zake. Anasema namfahamu Ibrahimu, atawafundisha watoto wake kutembea kwenye njia zangu, ili mimi pia nimtimizie mambo niliyomwahidi. Haleluya. Wajibu wa tatu. Kwa wajibu wako wa kwanza ni kukaa chini ya mamlaka. Wajibu wako wa pili kutembea kwenye njia za Mungu. Njia za Mungu ni neno la Mungu. Yale mambo Mungu ameelekeza yafanyike hivi, unayafanya hivyo. Mungu ameelekeza.
Hauolewi tena na mtu hajaokoka. Usituambie ana digrii kama wewe, usituambie hivyo. Na kama umeshaoa humwachi, useme hivi, pastor asante sana. Kumbe natakiwa nioe aliyeokoka. Mimi bwana naye hajaokoka, nilimwaga kumbe mataifani, naomba nimwache, nimepata mtu mashujaa wa Daudi. No, uruhusiwi pia. Kama ulishagaoa umeoa. Hata kama amini, fanya namna ya kuishi naye. Labda akiamua sa mwenyewe. Akiamua kawana, mimi sitaki mwanawe aliyeokoka, naondoka zangu, hapo ndio unakuwa huru. Na usimfukuze kusema naomba tu kama umechoka unaweza ukaondoka. No, hajachoka mpaka akisema mwenyewe. Jambo la tatu, na nitaishia hapo kwa leo. Jambo la tatu ni maombi. Maombi. Kila mtu utamsoma kwenye Biblia aliyetimiza hatima yake, utakuta cha kwanza alikaa chini ya mamlaka. Cha pili utaona alitembea kwenye njia za Bwana. Hata mtu mwenye hatima kubwa alipoziacha njia za Bwana, Bwana alipomwacha alibaki ni mtu wa kawaida asiye na madhara yeyote, asiye na maana yeyote. Mwangalie Samsoni, jabali, mnadhiri wa Mungu tokea tumboni. Jabali. Ukikutana na Samsoni umekutana na kifo. Unasikia? Yaani Samsoni ni kifo, ni roho ya mauti kwa ufupi. Kwa sababu ana uwezo wa kuwa wengi bila silaha. Yaani yeye anaua askari waliofuzu mafunzo ya kijeshi wa Kifilisti 3,000 kwa silaha hivi, hana kisu, ana mfupa tu. Unawaza mbona si wakimbie, hawakimbie? Yaani ule upako wa Samsoni unawafanya wanakuwa na kihoro. Hawakina wakimbie. Omeganda tu anapiga kichwa kichwa 700 alfu kuwa watu 3,000. Hivyo ni hata tu kuwa paka 3,000 ni jambo gumu sana. Hata kuwa ndege au panya 3,000, panya 3,000. Ila hapa anakupangia watu wanajeshi na silaha zao. Nini hicho? Haiwezi ikawa nguvu ya mwanadamu. Hiyo ni mkono wa Bwana.